Katika nchi ya Uganda ambapo uchaguzi umefanyika kuchagua viongozi tofauti tofauti. Ni kwa matokeo ya kura zilizohesabiwa katika uchaguzi wa urais nchini Uganda yanaonyesha kuwa Rais Yoweri Kaguta Museveni anaongoza. Tume ya uchaguzi nchini humo imesema kuwa Museveni anaongoza kwa asilimia 61 ya kura, huku Bobi Wine anayemfuata akipata asilimia 22 ya kura kufikia sasa. Lakini kumbuka, muda mchache tu tayari Bobi Wine alikuwa amezungumza na wanahabari, ambapo alipata fursa mwanahabari wa Radio Citizen Edwin Obuya kuwepo na kusikia kauli yake, na kauli alizotoa ni kwamba hajaridhika na jinsi hali inavyoendelea, huku akisema kwamba jana hata kabla kura zianze kuhesabiwa rasmi tayari Yoweri Kaguta Museveni kwa madai yake kwa ashapewa zaidi ya asilimia 60 ya kura. Edwin Obuya, madai yaliyotolewa na Bobi Wine yamepokelewaje na tume ya uchaguzi nchi ya Uganda?
Naam, jambo Rashid, hatujapata fursa, ndiko tuko njiani tunaelekea kwa kituo kikuu cha kuhesabu kura, na hatujapata fursa ya kuzungumza na wale maafisa wa tume ya uchaguzi kwa kuuliza tu iwapo madai wanachukulia vipi hayo madai ambayo yameibuliwa na Bobi Wine. Bobi Wine anasema kwamba hakukubali matokeo yalivyo kwa sasa, na anaamini kwamba yeye ndiye mshindi wa kura, akisema kwamba wale wawaniaji wa bunge kwa chama chake wengi wanapita kura na wanashinda kwa kiwango kikubwa tu, lakini ikifika matangazo hayo yakifika katika kiwango cha kitaifa yanabadilishwa na inakuwa kwamba ni Museveni anaongoza katika kile kinyang'anyiro. Lakini pia ameibua maswali, ni mbona kura ambazo zinahesabiwa na kutangazwa katika kile kituo zinatoka tu katika ngome ya Rais Yoweri Museveni, akisema kwamba kuna njama ya kutaka Waganda kuamini kwamba Museveni ameshinda uchaguzi huu na kiwango kikubwa, akisema kwamba ile asilimia 60 anayopewa Museveni haiambatani na yale ambayo yanafanyika katika zile wilaya uchaguzi unapotangazwa. Kumbuka kwamba wale marafiki wa ndani wa Museveni ambao walikuwa wamesimama katika uchaguzi huu wengi wamebwagwa. Nilipokuwa nimesema hapo awali, naibu rais Bwana Edward Kiwanuka amebwagwa na mawaziri 9 wengine wamebwagwa. Anashangaa, mbona hawa mawaziri wanabwagwa, mbona wale wa ndani wa Museveni wanabwagwa, ili hali inaonekana kwamba kwa kitaifa ni yeye bado anaongoza. Kwa hivyo ni bado pia masuala ambayo tutakuwa tunatarajia kwamba tume ya uchaguzi itakuwa inatueleza zaidi ni hatua gani zinafanyika. Je, madai hayo yana ukweli na wanashughulikia vipi madai hayo? Niseme tu pia Wine hajatoa bayana ni hatua zipi anaenda kuchukua, akisema kwamba wanaenda kushirikiana ama kushauriana na uongozi wa chama chake ili kuamua ni hatua gani watachukua iwapo matokeo hayo yataendelea kuwa hivi yalivyo, na ilhali wanaamini kwamba walishinda uchaguzi huu. Rashid.
Na kutokana na kauli yake alikuwa amewaambia tu Waganda kwamba wasikubali na kile ambacho kitakuwa kinaendelea, maana maoni yake ni kwamba wameshinda kwa kishindo. Je, inamaanisha kwamba kwa mtazamo wake ni kwamba hayatilii maanani matokeo yale ambayo tunayaona kwa hivi sasa?
Naam, yeye amesema hakubaliani na matokeo yale na kwamba hayaamini, na anasema kwamba yule mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hapa Simon Byabakama anasema kwamba yeye hasimamii ile tume ipasavyo, kwamba labda iko chini ya Rais Yoweri Museveni na wale wandani wake ambao wanaongoza na kushurutisha jinsi shughuli hiyo yote ya kuhesabu na kutangaza kura inafaa ifanywe. Alikuwa anasema kana kwamba pia tume hiyo haina uwezo labda ya kubadili ule wizi ambao unafanywa kwa sasa, na kusema kwamba labda akidai Rais Yoweri Museveni anataka kubadili ile nia ya Waganda wa kutaka kubadilisha uongozi wa taifa hili. Rashid.
Naam, shukran sana Edwin Obuya kwa maelezo hayo. Tutasubiri kwa kweli baadaye tuweze kusikia watakachokizungumzia wale ambao wameweza kutikwa jukumu la kikatiba na nchi ya Uganda kusimamia kura za taifa hilo baada ya Bobi Wine kujitokeza mapema tu na kusema kwamba yeye hakubaliani kamwe na matokeo yale ambayo yanaonekana hivi sasa kutoka tume ile ya uchaguzi ambayo yanaonyesha kwamba Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, anaongoza akiwa anafuatiliwa na Bobi Wine.